Bismillahirrahmanirrahim. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi. Surati Zumar. Leo katika Surati Zumar aya ya 68 anasema Mwenyezi Mungu, wanufikha fi suri, na itaviviwa suri, fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, vitakufa vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi, illa man shaa Allah, ila kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitaka, ila yule ambaye ametaka Mwenyezi Mungu asife. Mwenyezi Mungu hapa anafahamisha kwamba hizo dalili za kiyama sasa kubwa kabisa, kiyama sasa tayari kimeshafika. Bali dalili zake kubwa ndio hizo, ni kuviviwa suri. Suri ni nini? Huwa qarnun adhim min nurin, ni pembe kubwa la nuru ambalo hilo ni kama vile mfano wa filimbi sasa huku duniani, eh? Sawa eh? Wanalozipiga wanadamu kwenye mambo yao ya furaha na mambo yao mbalimbali. Sasa kuna malaika amutiwa Israfil. Huyo Israfil ndio muwakalu bisuri, aliyewakilishwa kushika hiyo suri, sawa, filimbi fulani ambayo akiipiga hiyo watu wote wafa, na ataipiga mara tatu, sawa, ya kufadhaika, ya kufa na kufufuliwa watu. Kwa hiyo suri inaelezewa hapa ni ya kufa. Wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, itaviviwa au itapulizwa suri, vitakufa vilivyomo katika mbingu na vilivyo katika ardhi, illa man shaa Allah, ila yule ambaye ametaka Mwenyezi Mungu asife. Na maana kwa suri ile viumbe wote watakufa, isipokuwa kuna viumbe watakaobakia, sawa. Mwenyewe mpulizaji hafi, sawa, na malaika hamalatul arshi waliobeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala hawafi, sawa, na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavijua. Thumma nufikha fihi, kisha itapulizwa tena ndani yake. Thumma nufikha fihi ukra, kisha itapulizwa ndani yake mara nyingine. Fa idhahum qiyamun yanzurun, ghafla wao ni qiyama, wanatazama. Kwa hiyo patapita muda mrefu kidogo, sawa, kila ni miaka 40, kila siku 40, sawa. Baada ya kuviwa suri watu watakufa, patatulia muda mrefu, sawa. Mwenyezi Mungu atabakia peke yake, kisha atauliza limanil mulku leo, leo ufalme ni wa nani? Dunia yote kimya. Fayujibu nafsuhu binafsihi au linafsihi, atajibu yeye mwenyewe kwa yeye mwenyewe, sawa. Lillahi alwahid alqahar, ufalme leo ni wa Mwenyezi Mungu aliye mmoja, aliye peke yake, alqahar, mwenye nguvu. Baada ya muda mrefu, sawa, ndio sasa asema thumma nufikha fihi ukhra, kisha itapulizwa tena mara nyingine. Fa idhahum qiyamun yanzuruna, ghafla wao qiyama, wanatazama, wameshasimama kwenye qiyama, sawa eh? Wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha, na ikatoa mwanga ardhi kwa nuru ya Bwana wake. Wa udhi'a alkitab, hapo vitawekwa vitabu, kwa maana madaftari yale yaliyoandika amali za kila mmoja. Wajia binabiyin, na hapo wataletwa mitume washuhada na mashahidi wale waliouliwa katika kugombea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqudhiya bainahum bilhaqi, patahukumiwa kati yao viumbe bilhaqi, kwa ukweli. Wa hum la yudhlamun, na ili hali wao wasio kudhulumiwa. Wa ufiyat kullu nafsin ma amilat, na itatekelezewa kila nafsi kile ilichokifanya. Wa huwa a'lamu bima yafalun, naye Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno bima yafalun, kwa yale mambo ambayo kwamba wanayafanya. Sasa hapa nasema wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watapelekwa wale waliokufuru ila jahannama, kupelekwa kwenye moto wa jahannam zumara, hali ya kuwa ni makundi. Siqa, watakokotwa tawan wa kurha, kwa nguvu na hiari, watu wanaburuzwa shekh, sawa. Hata idha jauha, mpaka watakapoukuta ule moto. Futihati abwabuha, yatafunguliwa malango yake yani.
Itafunguliwa milango yake. Waqala lahum khazanatuha, watawaambia wale walinzi wake, wale walinzi. Mlinzi wa moto anafungua mlango, hapo naona watu wanaletwa pale, sawa. Basi anawauliza wale walinzi, wanawauliza watu wa motoni, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum, hivi hawakukujieni mitume waonyaji, rusulun, wajumbe, sawa, minkum, miongoni mwenu, wanadamu kama nyinyi, maustadhi, mashehe, yatluna alaikum ayati rabbikum, ambao kwamba yatluna alaikum, walikuwa wanakusomeeni juu yenu ayati rabbikum, aya za Bwana wenu, wayudhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakuonyeni na makutano ya siku yenu hii, kwamba kuna siku ya kiyama hamkufahamu nyinyi, kwamba kuna pepo, kuna moto, hamkujua. Qalu, watasema watu wa motoni, bala, kwa nini bwana walitujia? Walakin haqqat kalimatu la adhab, lakini limeshathibiti tamko la adhabu, sisi tumeshaandikiwa hivyo tena kalimatu la adhab limeshathibiti tamko la adhabu ala alkafirin, juu ya makafiri.